Lakini kwa sasa naarifiwa moja kwa moja tunaelekea kaunti ya Kwale ambapo taasisi ya wahasibu nchini imeandaa kongamano la kimataifa la wahasibu huko Kwale. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia anatarajiwa kufungua kongamano hilo. Miongoni mwa masuala yanayotarajiwa kujadiliwa ni kukatwa kwa 1.5% ya mishahara ya wafanyakazi wa umma pamoja na wale wa kibinafsi ili kufanikisha mpango wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kutoka Kwale tunaungana na mwandishi wetu Nicky Gitonga.
Asante sana Babu. Bila shaka tayari kongamano tu ndo linaanza anza. Naweza sema kwamba tayari wale wajumbe kutoka taasisi ya wahasibu nchini wanaendelea kuwasili na kuendelea kusajiliwa kuweza kukongamana hapa kwa kongamano lao la mwaka kujadili tu masuala mbalimbali, pia kuhusiana na lile swala la wafanyikazi kukatwa 1.5% ya mishahara yao ili kuweza kufanikisha mpango wa serikali wa ujenzi wa nyumba nafuu. Na pia tukifahamu kwamba gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia ndio anatarajiwa kufungua kongamano hili, tukijua kwamba kaunti ya Nyandarua basi iliweza kuibuka kama zile kaunti bora ama kaunti ya kwanza hasa kuhusiana na ule ufadhili ambao wanapewa kutoka Benki ya Dunia, ambapo katika kaunti 21 kaunti ya Nyandarua iliweza kuibuka kama kaunti bora katika utumizi wa fedha, ambao tukifahamu kwamba kutoka ule ufadhili wa Benki ya Dunia kaunti hizo 21 zilitarajiwa kupewa kima cha fedha kisichopungua shilingi bilioni 3.8, na ambapo kaunti ya Nyandarua basi inatarajiwa kupokea karibia shilingi milioni 254 kutoka ufadhili huo. Na miongoni mwa kaunti zingine ambazo pia basi ziliweza kufanya vyema kutokana na huo mpango huo ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia ni kaunti ya Nyandarua, Nyeri, Makueni na Elgeyo Marakwet. Na sitaki kupoteza utamu mwingi, wacha tujiunge mwanzo na mwenyekiti wa taasisi ya wahasibu nchini atueleze, je, ni yapi yaliyowaleta hapa katika kaunti ya Kwale na pengine wanatarajia kuzungumzia masuala gani, alafu baadaye niweze kuzungumza na gavana wa kaunti ya Nyandarua kuhusiana na huo ushindi ambao waliopata. Je, ni yapi kaunti zingine wanaweza kusoma kutoka kwao, kwa sababu kuna kaunti ambazo ziliweza kuburuta zaidi katika utumizi wa fedha kutoka serikali za kaunti. Julius, pengine tueleze, je, kipi kilichowaleta Kwale na ni masuala gani ambayo tunatarajia kwamba mtayaangazia? Nitakushikia. Angalia kamera.
Naweza ongea Kizungu?
Ongea Kiswahili please kidogo kwa leo.
Nitajaribu kuongea Kiswahili kidogo, lakini leo tumekuja hapa mkoa wa Pwani. Tuko na conference ya Public Finance Management, na hii mjadala ya public finance ni mjadala kubwa sana Kenya. Ukiangazia chenye kinaendelea hapa Kenya, especially hii mambo ya ufisadi. So tumeleta hapa wahasibu kama 300, ni conference moja kubwa yetu. Tumeleta kama wahasibu 300 hapa na tunataka tujadiliane vile kama wahasibu accountants tunaweza saidia hii nchi yetu. So ile mambo tutakuwa tunaongea hapa ni issues around controls, vile kama accountants tunaweza linda pesa ya umma. Tutaongea mambo ya vile as professionals tunaweza saidia especially governors na all the institutions in public sector na mambo ya utumiaji wa pesa ya serikali.
Na pengine kuna hili swala la kwamba kama nyinyi wahasibu, pengine kauli yenu ni gani kuhusiana na ile swala la kukatwa wafanyikazi kwa wakatwe 1.5% ya mishahara yao kufanikisha mpango wa serikali wa ujenzi nyumba nafuu? Kama wahasibu, ili swala la ingia akilini ama ni vipi?
Wacha niseme tumekuwa tukijadiliana hii maswala na serikali, na wakati serikali ilikuwa inatengeneza hiyo bill, kama accountants tulikuwa engaged na tukapeana maoni yetu na tulisema ni mzuri serikali iangalie the impact ya hiyo sheria kwa mwananchi wa kawaida. Wacha niseme the issue of housing kwa mwananchi wa Kenya ni jambo mzuri, na kama institute tuna support issue ya kujengea Wakenya manyumba. But saa hii ukiongea juu ya 1.5%, I think ni mzuri tujiulize pia itamaanisha nini kwa yule mwananchi wa kawaida mwenye hiyo pesa inakatwa. Yes.
Sasa kuna mmesema kwamba mtasaidia magavana kuhusiana na masuala ya fedha. Magavana wamelaumiwa kwa wingi, maana wengine fedha hazitumiki vizuri. Tunaona kwamba hata Benki ya Dunia iliweza kuruzuku ama kupatia tunu kaunti 21 ambazo zimetumia fedha zao vizuri, na pia wataweza kuwapatia ufadhili kulingana na kiwango cha watu ama pengine kiwango cha umaskini katika kaunti husika. Kwani magavana wao wanakosea wapi ama serikali za kaunti zakosea wapi kuhusiana na utumizi wa fedha katika counties?
I think wacha niseme miaka ya kwanza 5 ilikuwa miaka ngumu sana hata kwa magavana, lakini ukiangalia the last 2 or 3 years kuna improvement kubwa sana, na ninasema hivyo kwa sababu kama leo tuko na gavana wa Nyandarua, His Excellency Francis Kimemia, ndio anapeana keynote address, na kama unavyojua Nyandarua County Government na Makueni County Government mwaka uliopita walipata ile tunaita unqualified audit report. Hiyo ni kumaanisha wakati mhasibu mkubwa wa Kenya alikagua vitabu zake, walipata wametii sheria, wamefanya chenye kinatarajiwa kufanywa, na ndio tumesema looking at the last 2 years, I think there is consistent improvement kwa upande wa county governments, na ndio tumesema huyu gavana wa Nyandarua atupatie, aongee na wahasibu leo, atuambie ni nini alifanya haswa tofauti na gavana wengine.
Sawa, wacha pia ni tumsikize gavana. Asante sana Julius. Wacha nimsikize gavana pia ni atuambie haya ni alifanya fanya vipi yeye, maana wenzake wameshindwa na hesabu na wameanguka anguka. Karibu sana gavana wa Nyandarua na hongera kwamba kaunti yako imeweza kuwa bora. Tueleze mbona uwe wa kwanza na wenzako wameanguka, kuna nini kwani?
Sidhani, siwezi kusema wameanguka, wamejaribu, lakini lazima kuwe na mshindi, lazima kuwe na yule ambaye ameshinda katika hii mambo ya financial management ambayo si rahisi sana, lakini na mimi najivunia experience ambayo nimepata kutoka national government na tangu niingie serikalini na sasa nimeingia vile nimeingia siasa. I think the first issue ni ile tunaita financial discipline. Lazima zote tuwe watu ambao wako na nidhamu ya kifedha, na hasa kama governor kujua shilingi ikitolewa kwa bank inaenda wapi. Siku hizi kwa bahati mzuri mambo yote imekuwa computerized, kuna IFMIS. So kama governor mali na keti naweza kuona ni pesa ngapi zimetolewa na se waziri wa afya ama waziri wa sports, na nijue hiyo milioni 1 ambayo ametoa inaenda kufanya nini na italeta faida gani katika county. Ile mambo ya kutoa pesa tu na kutumia pesa bila kujua outcomes ama outputs ya hiyo pesa ni gani, hiyo balance ndio nafikiri kuna shida katika maybe county governments, kuonyesha wenzangu vile tunaweza ku make sure you don't control, sio ati you control, lakini ujue pesa imetoka ndio, lakini inaenda kufanya nini, and then baadaye imefanya hivyo. So kwetu tumelink budgeting na mambo ya planning na mambo ya monitoring and evaluation continuously, not noting pesa imeenda wapi, imetumika ngapi, is there value for money, hiyo pesa ambayo imetumika kweli ilistahili, tungetumia zaidi ama tungetumia kidogo. Kama tumetumia kidogo na tumepata mazao, then that becomes a source of kufanya research na kujua tunaweza kuimprove katika hiyo mambo.
World Bank itawapatia kama Benki ya Dunia itawapatia milioni kama 254. Nasikia kuna zingine zitaongezwa hapo kidogo ifike mpaka milioni 300. Hizi hazikuwa katika bajeti, pengine mmezipangia mambo gani kuzifanyia hizo pesa?
Hizi pesa tayari zimepangiwa. So, tulizipangia kitambo kwa sababu last year tulikuwa namba 2 na tukapata milioni 283 na ambao tumeweka katika potato processing plant, na mimi kama governor nikaongeza milioni 100. Kwa hivyo tuko na almost 300, 400 million katika akaunti yetu. National government pia kupitia Rais Uhuru pia wametuongeza milioni 200. So tunataka kupata at least 1 billion shillings. Na kuanzia mwezi huu tunaanza kuunda ile potato processing plant, maana sisi ndio number 1 kwa mambo ya viazi, ndio number 2 kwa mambo ya maziwa. So mwaka huu nataka kumaliza hiyo factory ya viazi ili tuanze kuongeza value addition katika viazi zetu, ili wakulima wetu wasiwe tu maskini wanapanda tu viazi lakini wapati faida. Na hiyo ndio tutakuwa tukihimiza accountants wetu, sio tu kuhesabu pia pesa, lakini pia kuangalia hiyo pesa ina ile hizo programs ambazo zimetengenezwa zinaleta faida Ama zinaleta hasara kwa Wanjiku, hasa kwa yule mwananchi wa kawaida. So we need to link accounts, financial management, administrative management na Wanjiku, prosperity ya Wanjiku. Wanjiku amekuwa tajiri zaidi ama amekuwa maskini zaidi kwa sababu ile budget ambayo imetengenezwa na viongozi wetu katika serikalini. Nafikiri hiyo ndio itakuwa changamoto hapa katika hii workshop, kuona vile tunaweza kuacha ile administration ya zamani zote tu focus na Wanjiku, hata budget yenyewe ifanywe na Wanjiku mwenyewe. Wanjiku aseme mimi nataka factory ya viazi, next year nataka factory ya maziwa, ile mwaka ingine nataka maybe JM Hospital itengenezwe, kwa mwaka mwingine maybe youth wanataka sports stadium. We budget with the people. I think that will be the big challenge that will be coming from this workshop.
Kaunti nyingi zimelaumiwa kwamba wanatenga pesa nyingi kwa mishahara na matumizi ya kuendeleza shughuli za kiserikali, lakini kwa maendeleo asilimia yake ni kidogo. Pengine kama Nyandarua mmetenga asilimia ngapi ya pesa ambazo zinaelekea moja kwa moja kwa maendeleo ya mwananchi?
Tumejaribu, ijapokuwa lazima tujaribu zaidi ya 35% ya budget yetu inaenda kwa maendeleo. Ingine tulikuta wafanyikazi wameandikwa wengi sana ambao wanakula mishahara mingi zaidi. Huwezi kufanya retrenchment mwaka wa kwanza, lazima kuwe na progressive sizing or resizing of the public service ili tuwe na balance mzuri ya OM, ile tunaita OM, operation and maintenance, na ile P, personnel emoluments. Kawaida imekuwa kwamba kama tungepata 40-60, hiyo ndio ingekuwa mzuri zaidi, na ndio tunafanya sasa kuona vile tunaweza kupata 40% inaingia kwa maendeleo na 60% ndio iende kwa mambo ya personnel emoluments.
Umesema kwamba wafanyikazi walikuwa wengi, walikuwa wanahitajika wangapi na walikuwa sasa hivi wangapi kwani?
Sasa hivi ni wengi zaidi, ni wengi zaidi ya ile ambao hasa non professional areas. Utakuta wale professionals ni wachache sana. Wale non professionals ambao nahisi mwanasiasa kuandika kazi ndio wengi zaidi. Sasa hao wakija hawaongezi maana sana katika serikali. You need agricultural officers, you need accountants, you need medical doctors, watu ambao wataenda kuongeza value kwa wananchi directly. Lakini ukiandika tu casual laborers wengi kwa sababu ya support ya kisiasa, basi itakuwa serikali yako imeanguka.
Kwa hivyo mtawapiga kalamu ama?
Hatutapiga kalamu, pole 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 tutatafutia maybe form cooperative groups, tunatafutia pesa, wanaanzisha miradi ya maendeleo. Sio mzuri tena kufukuza watu namna hiyo tu, kwa sababu wote pia ni Wakenya.
Haya, asante.
Yeah, asante.
Asante gavana, acha nikusalimie. Najua walikuwa nikikuona kwa TV, sasa nimekuona hapa.
Thank you.
Asante sana gavana kwa kazi njema, naendelea angalau mwaka ujao tupate kwamba unaendelea kuwa number 1.
Asante. Asante, thank you. Yes, asante sana.
Asante. Okay.
Lakini pia ingekuwa mzuri pia kusema sio tu kwa mambo ya World Bank tumekuwa namba moja, pia audit report yetu imekuwa na Makueni ndio tuko na reports ambazo ni unqualified reports ambazo ni kuonyesha kwamba hakukuwa na utumizi mbaya wa hali ya pesa. Ukija mambo ya World Bank ndio hiyo tuko number 1. Ukiangalia Kenya Bureau of Statistics wanasema ile the most improved county ni Nyandarua County. The best county to invest ni Nyandarua County. Hata mambo ya NIMS hii kuandikisha watu kujiandikisha, Nyandarua ndio number 1. So kwa hivyo mambo yote imekuja Nyandarua. So nataka kualika wana Kenya tufanye kazi pamoja and I also encourage my colleagues tuendelee kufanyia nchi yetu kazi vizuri.
Asante. Haya, asante, mmekuwa namba 1 kila kitu. Tutajikaza hata sisi huku Kwale na kaunti zingine tuwe namba 1. Babu, umesikia kwamba gavana wa Nyandarua amekuwa hapa na huyu mwenyekiti wa taasisi ya uhasibu nchini kwamba wanatarajia kufungua kongamano hili na kuweza kuwaasa ama kuwatilia mkazo mahasibu nchini ya kwamba basi wana jukumu kubwa sana kuona kwamba serikali za kaunti wanatumia pesa ipasavyo ili angalau hizo pesa hizo ziweze kusaidia mwananchi wa kawaida kwa kuwafanyia miradi ya maendeleo ambayo itawaletea na tija kubwa wananchi badala ya kutumia pesa ambavyo katika njia haifai. Wacha nirudi kwenu studio.